Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Princess Tiffah, Princess Latifa, mtoto ya Simba, mtoto ya Mondi, katoto fulani hivi makini kazuri sana kiukweli. Hapo naambiwa kwamba Diamond inabidi uandae wale mabodyguard wako waanze kumlinda huyo mtoto, maana akishafikia tu miaka 15 hivi, 14 hivi, 13 hivi, kuna wanafunzi wale ambao wanajifanyaga wanajua kupenda sana, wanajua wana mistari, unajua mimi nakupenda sana Tiffah. Mimi nakupenda sana, mpaka analia, anaandika barua, anafanya nini, ni mameseji kama yote, kwa sababu watoto wanakuwa kwenye kipindi ambacho mtoto shule ya msingi anatumia iPad, anatumia iPhone, anatumia macho matatu, Pro Max iPhone, unajua zile. Kwa hiyo maana yake sasa hivi dunia imebadilika sana, tofauti na kipindi sisi tunasoma. Simu kwanza ilikuwa hata hazipo. That time mimi naanza nasoma shule ya msingi, sekondari, vitu kama vile. Simu ilikuwa ni changamoto sana. Unajua, yani kumuona mtu ana simu, hata mwalimu tu alikuwa ana simu. Walimu tu ana simu shule nzima. Sasa mwanafunzi utakuwa na simu, lakini sasa hivi kidogo ameshabadilika nini, watoto wadogo na iPad manini, mpaka shuleni siku hizi wanafundishwa kindergarten, wanafundishwa kutumia iPad, makompyuta, vitu kama vile, kwa sababu ya globalization, sayansi ya teknolojia inazidi kukua, mambo kama hayo, utandawazi. Tiffah kutoka ukurasa wake wa Instagram kule ameweza kuposti, japokuwa huwa aposti, anaposti mama yake. Ameweza mama yake kuposti picha akiwa Tiffah pamoja na mama yake, na hakuweka kitu chochote tu, akaweka emoji ya, hakuandika chochote, akaweka tu emoji ya mama na mtoto, mama na mtoto. Comment za watu hapa ndo zikaja zikawa nyingi sana hapa, watu wanatukana sana, watu wanaongea mambo ya ajabu. Huyu hapa anajiita The Nation akisema kwamba mama Replica so beautiful, Mungu wa ajabu sana. Wale vinenga wote wakapewa watoto wa kiume. Wale wote wengine kina Hamisa na Tanasha Donna Oketch wakapewa watoto wa kiume ili yani Diamond awe na mtoto wa kike mmoja tu ili aweze kupendwa Tiffah zaidi kuliko wengine, kwa sababu watoto wa kiume Diamond anao NJ, kuna Dylan, kuna Nilan. Kwa hiyo wapo watatu ambao tunawafahamu, though wanasema kwamba kuna mwingine pia binti, si wa Mwanza ni wa kiume, hatujui, lakini siku akija hao ndio tutajua nani wa kwanza na Tiffah yuko kwenye nafasi gani, kwa sababu sasa timu Zari wanaamini kwamba Tiffah ndio mtoto wa kwanza, kwa sababu ndio mtu ambaye anaonekana kwa watoto wa Diamond ambao wanaonekana. One day ikafika point Diamond akaamua kututambulisha watoto wake wengine kwamba nimeshampata mtoto wangu mwingine, au huyu hapa kafika, vitu kama vile, itakuwaje? Huyu anasema kwamba binti Nasib umenoga sana. Namuona hapa huyu hapa anajiita Diamond Platnumz, lakini sio yeye. Anasema kwamba mtoto wa tajiri Simba. Anasema kwamba twinning, she is becoming her mom's replica, so beautiful. Anasema kwamba mama na daughter. Anasema kwamba Tiffah, I love you so much, blessed and highly favored mother and daughter. Wanasema kwamba only flowers in the garden. Wanasema kwamba gorgeous, nywele za jamani, mtoto huyu ni mzuri, nywele zake tu mimi zinaniacha hoi. Kabarikiwa kwa unywele, kabarikiwa sana. Wanasema kwamba beautiful people. Wanasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba Zari umeni block kwenye account yako, sijui sababu gani jamani, ninavyokupenda we dada, naomba usinisaidie naomba usini block jamani. Kwa sababu umeni block sina kosa. Huenda ulicomment. Zari anasema kwamba hata kama ukienda kwa Juma Lokole, kwa Kalima Story, kwa kina nani nani, kina J Maudaku, kwa nani, uka comment pale picha ya Zari, uka comment labda wamemtukana vibaya, halafu nawe pia ukaenda pale uka comment, maana yake utakuwa na makosa. Akija huku kwake anakuja akikuangalia akakukuta labda ni Anastasia aka comment kule kwa Zari Nation au kwa Kalima Story kwa kumtukana Zari, akienda kule akakukuta kwake anakublock, anakuja kwa anakublock kwake. Kwa hiyo unaweza kusema mimi sija kumtukana Zari kwenye page yake, umesha kumtukana kwenye page za watu wengine, watu wa Instagram wale wanafiki. Unasema kama mama na mtoto warembo kama nini, mama na mtoto warembo kama nini, wanapendeza wenyewe. Tiffah anakuwa kwa kasi, mpaka jana mamake akawa anashangaa sana, anasema he, mbona huyu mtoto anakuwa kwa kasi sana jamani, anakimbilia nini? Unasema kwamba she's so beautiful jamani, hadi jamani, huyu ni wa kiume wa kike? Anaitwa Magdalena Mgumbu. Magdalena Mgumbu, ulichokiandika kimenifanya nikuangalie, wewe ni wa kike au wa kiume? Kwa sababu umeandika mambo ya ajabu sana, no post, hajapost chochote kwenye akaunti yake.
Wanasema kwamba mmeanza kufanana, mmefanana hadi raha. Wanasema kwamba Tiffah is really blessed so much. Sema have you, sema eh? Wanasema Tiffah Dangote beautiful, wanasema kwamba utakuja kuwa mzuri kumzidi mamako. Wanasema kwamba Sister T na Mama T, wanasema kwamba mmeanza kufanana. Wanasema kwamba I love you girls. Wanasema kwamba I don't know, one day she look like you and another day she look like papa. Anyway, she's very beautiful. Thanks, thank you Mama Z, Mama T. Wanasema kwamba wow, so cute mama and doubt. Wanasema kwamba pacha yake nani huyu jamani? Wanasema kwamba beautiful jamani. Wanasema kwamba she's so beautiful. Wanasema kwamba Tiffah Dangote, mashallah. Wanasema kwamba cute, blessed. Wanasema kwamba mama and daughter. Wanasema kwamba mtoto ni mzuri huyu, Tiffah anafanana sana na babake. Mwangalieni tu hapo alivyo hadi mapozi. Wanasema kwamba aware some, wanasema kwamba like mother like daughter. Wanasema kwamba wow, pretty little thing. Wanasema kwamba Tiffah beautiful. Wanasema kwamba napenda mpaka basi mama and daughter. Wanasema kwamba so cute. Wanasema kwamba wow, twinning. Wanasema kwamba mashallah, uko vizuri sana Tiffah. Wanasema kwamba napenda sana Tiffah. Wanasema mama mtoto mrembo. Wanasema kwamba gorgeous. Wanasema kwamba wazuri hawa jamani, nyie mnawaonaje? Wanasema kwamba unakuwa mzuri kama mama yako jamani, hadi la umefanana kila kitu. Wanasema kwamba Tanzanian princess, we love you so much. Kwamba hello dears, this time nikiwa kuja Tanzania ufike na Zanzibar mami. Okay, wanamwambia Zari kwamba this time ukija Tanzania basi ufike na Zanzibar. Mashabiki zako wa Zanzibar Zari wanakutaka wakuone na Tiffah pia wamuone, vipenzi vyao. Wanasema kama Zari umeniblock, okay? Wanasema kama natamani kuwa kama Tiffah jamani. Wanasema kama warembo jamani, penda sana nyie. Wanasema kwamba Hamada Chid, wanasema kwamba Shamte, wanasema kwamba nyie wazuri mashallah, Tiffah is just too beautiful, Tanzanian queen. Wanasema kwamba Simba jike, wanasema kwamba love you princess, wanasema kwamba mashallah nice looking, wanasema mtoto wa Diamond huyu. Mom and daughter unywele jamani. Anasema best and highly favored mother and daughter. Wanasema kwamba mom and daughter. Wanasema twinning, she's becoming her mom. Kikweli wanafanana hadi sio poa, hadi sio nzuri, wanafanana Zari na mtoto wake hadi sio nzuri kabisa. Ni vizuri pia asipofanana asema mara sio nini, mtoto sio wa kwako, wamefanana sasa mnasema nini? Zari pamoja na binti yake Tiffah Dangote wamefanana, kitu kizuri sana. So proud. Waweza kama Vinegar Zari Nation ye, njoo uone huku, mambo ni moto. Waweza kama beautiful mom and daughter, waweza kama karembo kenyewe, super super proud of you. Waweza kwamba beautiful mama, Mungu amekubariki, rangi uko vizuri Tiffah wetu. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani, weka comment yako chini, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe kuja kisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.